Nimesema ndugu zangu, ni wajibu wangu na wa viongozi wenzangu wote mkiwemo nyie kutambua kwamba miaka 7 chama chetu kiliumizwa sana, maeneo mengi kiliathirika. Ni ukweli usiopingika, maeneo yote, sio mengi, maeneo yote. Viongozi wetu wengi katika ngazi za chini walipotea, wengine waliteswa, wengine waliuawa, wengine walikimbia chama kwa haki kabisa ili kulinda maisha yao, na wala tusiwalaumu. Ni kazi yetu kubwa sasa tunavyoangalia na kutafakari kesho yetu, tutambue tuna wajibu mkubwa wa kukusanya yale makundi ambayo yalipotezwa au yalipotea, yarudi katika kukiimarisha chama hiki. Ni wajibu wetu wa kutambua na kusoma alama za nyakati za kutambua sisi kama chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu tunafanya kazi kubwa ya kukipanga upya chama chetu. Tujipange tukiangalia somo tulilolipata kwa miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Tulivyorudi tulisema baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, ajenda kuu ya chama chetu ni katiba mpya, lakini pamoja na katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Mambo hayo mawili yalikuwa yako na yataendelea kuwa ajenda kuu ya chama hiki bila ajizi. Tutatumia mbinu mbalimbali zinazostahili kufuatwa na watu wenye akili. Tutabadilisha mbinu kadiri mapambano yatakavyokuwa yanakolea. Hatutakuwa na mbinu moja ya mapambano, lazima tuwe na mipango mbalimbali, mipango tofauti ya mapambano ambayo yote yanatulenga kufikia katika malengo yetu. Tumefanya juhudi nyingi. Tumefanya juhudi nyingi. Mtakumbuka mimi nilikuwa gerezani. Na nilivyokwenda gerezani nilikamatwa Mwanza nikiwa na mzee wangu Rwaitama, tukakamatwa Mwanza. Sasa yaliyofuata kwenye kesi nisipoteze muda kuyazungumza. Lakini baada ya kutoka gerezani tukazungumza na rais. Tukakubaliana kwamba nchi yetu tunapaswa kutanguliza neno haki kabla ya kitu kingine chochote. Ingekuwa tumetumia utaratibu wa kimila ama wa kiimani, tungesema labda tungekule yamini, lakini tuliaminiana. Unapozungumza na mkuu wa nchi, anatoa ahadi na inarekodiwa na vyombo vya habari na tunatangazia dunia kwamba sasa tutaanza kusimama kwenye kutafuta haki kwa kila mtu. Nani atakata kumwamini rais wa nchi akiongea kauli kama hiyo? Kwa sababu si kawaida kumkuta rais wa nchi anasema uongo, lakini wanasema uongo wale marais wa Tanzania. Lakini mbaya zaidi kumkuta mama anasema uongo. Sasa kama aliahidi, tumekaa mazungumzo, tumefanya mazungumzo, anatoa ahadi, rais wa nchi anatoa ahadi, unaachaje kumwamini rais wa nchi? Kwa hiyo tumefanya mazungumzo timu ya Chadema na timu ya CCM kwa zaidi ya mwaka mzima. Tunakubaliana, wanakubaliana madhira waliofanya, wanakubaliana dhambi waliofanya taifa hili, wanakubali. Kikao cha mwisho nafanya na rais Ikulu Dar es Salaam tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, mwisho wa mwaka. Tukakubaliana, rais tangazia taifa kwamba tunaanza mchakato wa katiba na ruhusu mikutano ya hadhara ianze nchi nzima. Tarehe 3 Januari rais akatuita Dar es Salaam, tukakutana Ikulu, dunia ikaalikwa na vyombo vya habari vikaalikwa. Rais akatoa declaration, akatoa tamko kwamba mikutano ya hadhara ruksa. Uongo si kweli jamani? Akasema na akasema ataunda tume itakayosimamia masuala ya katiba kama ambavyo tulikuwa tumeshauriana. Mikutano tumeianza, tumefanya nchi nzima. Kabla ya hapo tulikuwa tuna wafungwa wengi wa kisiasa ambao kweli waliachiwa kwa mamia na kesi zikafutwa. Ikawa chama chetu sio cha kwenda mahakamani asubuhi, mchana na jioni. Lakini tukasema yale yamepita, walishtakiwa kwa makosa, walishtakiwa kwa kuonewa.
Sasa maridhiano ni msimamo ambao nimekuwa nayo mwenyekiti Mbowe na nitaendelea kuwa nayo. Maridhiano ni jambo la msingi, weza unampenda adui yako ama umpendi adui yako. Hatutaweza kuandika katiba ya Chadema peke yetu tukawapuuza wenzetu wa ACT, tukapuuza wenzetu wa CCM, tukapuuza wa vyama vingine vyovyote, ama tukapuuza wananchi. Sisi tuna uwezo wa kuandika katiba ya Chadema. Katiba ya taifa inahitaji wote, unaowapenda na usio nini, usiowapenda. Huu ni ukweli mchungu ambao lazima niwaambie ndugu zangu baraza la wazee, kwa sababu wako wenzetu ambao wanaona kwa kuzungumza na CCM ni kuzuia mchakato wa katiba. Ni kweli hao wenzetu hawana nia hiyo. Baada ya muda na kwa kuangalia kauli zao na matendo yao, tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba Chama cha Mapinduzi hakiitaki katiba mpya. Chama cha Mapinduzi hakihitaji tume huru ya uchaguzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatambua kwa katiba mpya iliyo ya haki na huru, kwa tume ya uchaguzi iliyo ya uwazi, ya haki na ya uhuru, kesho asubuhi hawako madarakani. Hilo wanajua. Na hapo ndiko kwenye mkwamo mkubwa tunaopata. Huo ni ukweli ambao lazima ndugu zangu wa Chadema tuishi nao. Mimi nachoweza kuambia kama mwenyekiti, rais hakutekeleza sehemu yake ya kazi, na kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu hatujafanya kikao chochote cha maridhiano. Kwa kifupi, maridhiano yalisimama wakati ule. Sisi tuna wajibu wa kutafuta tunakwamia wapi na tujikwamue vipi. Maridhiano yana sehemu mbili, au upatikanaji wa katiba mpya katika nchi yetu una sehemu mbili. Mahali popote unapojaribu kupatana na mtu ili huyo mtu akuheshimu, lazima wewe mwenyewe uwe na nguvu, lazima uwe na msuli wa kumtingisha. Anapoamini huna nguvu ya kumtingisha, na anapoamini kwamba utanifanya nini, anafanya maamuzi ya kiimla, maamuzi ya kihuni, maamuzi ambayo ndio leo ndio CCM inafanya. Sasa ndugu zangu, CCM dhamira hiyo hawana. Natambua mbali ya maridhiano ya Chadema na CCM katika kuitafuta mkwamo, kukwamua katiba mpya, zimekuwepo juhudi nyingine kupitia umoja wa vyama vyenye wabunge inaitwa TCD, Tanzania Center for Democracy. Ule mchakato na makongamano makubwa yaliyofanyika majuzi na mapendekezo kupelekwa CCM na serikali yake, japo walikuwa sehemu ya maazimio ya TCD, hawayataki. Hata kikosi kazi alichounda Samia Suluhu Hassan kikatoa maelekezo, kikapewa maelekezo, kikatoa recommendations. Baadhi zilikuwa ni nzuri, baadhi ni mbaya, nazo serikali ya CCM imekataa kuzipokea. Sasa sisi tunapaswa kujiuliza, baraza la vyama limeshindwa, TCD wameshindwa, maridhiano ya Chadema na CCM wameshindwa, na hawa wanashiriki vikao, hawakimbii vikao, wanashiriki vikao. Mwisho wa siku tumewabana kila kona, wanaanza kutafuta visingizio. Elimu, elimu. Leo tunazungumza elimu ya katiba kwa Watanzania hawa ambao kwa miaka 30 wanadai katiba. Unaona ni kitu ambacho ni utoto wa kupoteza muda. Kunaanza kutokeza kauli nyingine vile vile kwamba mchakato wa katiba sio wa wanasiasa pekee, kuna wadau wengine nje ya siasa. Upende usipende, kokote duniani, mchakato wa katiba kwenye taifa lolote ni political process. Huwezi ukasema upatikanaji wa katiba mpya ni swala la taasisi za dini. Taasisi za dini ziko kwenye vyama vya siasa. Uongo jamani? Taasisi za kijamii ziko kwenye vyama vya siasa. Nimeona na bango moja la wazee limeandikwa, rais anasema kwamba mchakato wa katiba sio jambo la vyama vya siasa, ni jambo la wananchi. Hawa wananchi wana uwakilishi wao kupitia vyama vya siasa ambavyo ndio taasisi zimesajiliwa kisheria na kikatiba kwa nchi yetu. Sisi kama Chadema tuko hapa kwa sababu huko nje Tuna mamilioni ya wananchi wanaotusikiliza. Kwa hiyo rais akitoa excuse kwamba huu mchakato ni wananchi, atambue Chadema na vyama vingine vya siasa ni wawakilishi halali wa wananchi hao. Hauwezi kukusanya wananchi milioni 60 wa Tanzania kila mmoja akatoa mawazo yake. Watatoa mawazo kupitia taasisi halali za kisheria, za kikatiba na za kimamlaka kufikisha hoja. Ndio sababu tunakuwa tuna vyama vya siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaongeza nguvu kitaifa na kimataifa. Hatutakoma. Na wala niwaambie kitu kimoja, niwakumbushe mzee Mandela aliandika kitabu. Kitabu alichokiandika Mandela kiliitwa, title yake Long Walk to Freedom, yaani safari ndefu ya kutafuta uhuru. Hii kazi tumeifanya miaka 30. Hatupaswi kukata tamaa. Tunapaswa kila wakati kubadilisha mbinu, kuongeza nguvu ili kuhakikisha azma yetu inapatikana. Na nimwambie Mama Samia Suluhu Hassan atambue urais wake ni dhamana ya katiba ya nchi. Anapoipuuza kwa sababu anataka kulinda chama chake, anataka kulinda urais wake, anataka kulinda wenzake katika huo mfumo ambao umewanyima uhuru wa Tanzania milioni zaidi ya 60, kuna siku atalipa hiyo gharama. Nimesema na narudia, ili tuwe na sauti kama chama kikuu cha upinzani, lazima tujitafakari. Ni kwa nini pamoja na ukuu wetu bado CCM inaona kwamba inaweza ikacheza na Chadema? Tunapaswa kujiuliza swali hilo. Na msiniulize Mbowe, kila mwanachadema na kila kiongozi wa chama hiki kokote aliko ajitafakari. Wewe unatoka kwenye mkoa, umekuja hapa kama kiongozi wa mkoa wa baraza la wazee. Wazee katika mkoa wako wamejiandaa kiasi gani? Wana nguvu ya pamoja kiasi gani? Kwenye wilaya uliotoka tuna nguvu kiasi gani? Ile nguvu iko organized kiasi gani? Namshukuru sana mwenyekiti mmoja wa mkoa ametoka Dar es Salaam hapa, Mheshimiwa Jeremia Makorere. Amezungumza kitu ambacho mimi nakiamini kwamba kuna siku tutafika, tutaheshimiwa nchi hii. Ni siku ile pekee ambayo tutakuwa tumejipanga kama chama imara cha siasa kuanzia kwenye kila kitongoji cha nchi hii mpaka taifa. Hapo CCM watasalimu amri. Lakini kama hatutatekeleza wajibu wetu katika ngazi za chini kukiimarisha chama, tukafikiria vikao vya kitaifa peke yake vinatosha kuipata katiba, tutaimba katiba kwa miaka mingine 100 ijayo. Kamati kuu ya chama chenu na baraza kuu la chama chetu, kwa kutambua ukweli hii, ndio sababu tulianza program ambayo tunaita grassroots fortification, yani namna ya kugome, ya kufanya iwe ngome, kugomenisha wanaita, namna ya kugomenisha chama katika grassroots, kwenye vitongoji vyetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye shehia zetu. Vyama vya siasa viko karibu 20 nchi hii. Chama cha Mapinduzi kipo kwenye kila kitongoji. Kuitafuta katiba mpya, ndugu zangu, hakutoshi tukapiga kelele Zanzibar hata mwaka mzima. Hawa watu lazima tukapambane nao kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila shehia. Tujenge chama chenye uwezo wa kupambana nao kuanzia kule kwenye mashina. Na hii ndio kazi ambayo Chadema Digital pamoja na Grassroots Fortification tunafanya. Tunatambua hilo kwamba chama chetu kina wapenzi wengi sana sana. Na niwaambie wazee wangu, hakuna chama rahisi kuuza nchi kuliko chama chetu. Unapoona chama hiki kimeshindwa kujiimarisha, tambua viongozi walio katika eneo hilo hawajawajibika kufanya wajibu wao sawa sawa. Aidha viongozi wa chama ama viongozi wa mabaraza ama viongozi wa baraza la wazee, wa kina mama ama vijana. Na Watanzania wengi katika maeneo mengi Hawana mbadala zaidi ya Chadema. Kwa hiyo kazi tunayoifanya ni kukiandaa chama hiki, na ili chama kiweze kushinda vita yoyote lazima kijiandae. Tumetoka miaka 7 ya uonevu, tumetawanyika, tuna kondoo waliotawanyika. Tunahitaji kuwapanga kondoo wetu, tunahitaji kupanga majeshi yetu ya kisiasa ya chama chetu. Jeshi lolote duniani linashinda vita pale linapokuwa limeandaliwa kupigana vita. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya kukijenga chama hiki kuanzia taifa mpaka kule chini, ni kukiandaa chama kwa mapambano ya kuitaka katiba. Na hatutaipata katiba kwa kusema tu kwenye mitandao ama kuandika kwenye mitandao ama kusema kwenye mikongamano kama haya. Lazima tuwe action oriented. Bila kuwa action oriented tutajichosha sana. Kwa tunahitaji kujenga mtandao kila kitongoji nchi nzima. Tunahitaji kujenga na kusajili wanachama kidijitali nchi nzima. Na wazee wangu, tuna mambo makubwa matatu yako mbele yetu. Tuna uchaguzi ndani ya chama chetu wenyewe, ambao uchaguzi ndani ya chama chetu utahitimishwa na uchaguzi mkuu wa taifa mwezi Juni mwaka ujao. Tukimaliza tu uchaguzi ndani ya chama Juni, tukapata safu mpya ya uongozi wa chama hiki. Mwezi Oktoba, Novemba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukimaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, hatujapumua, 2025 hii hapa tuna uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani upande zote mbili za muungano, na uchaguzi wa Zanzibar. Katika misingi hiyo, ndugu waheshimiwa viongozi wenzangu, hatupaswi kulala. Kazi ya kuitafuta dola, kazi ya kutafuta madaraka sio kazi part time. Wako wanasiasa wengi wa Chadema wanafanya kazi ya siasa kama ni kazi ya kupita tu, yaani kwa wiki nzima hujafanya kazi ya siasa, alafu unataka ubadilishe katiba. Lazima tufanye kazi kama mchwa, kama kweli tunataka tuwe na nguvu ya kuibadilisha katiba hii, kwamba wakigusa Kigoma tuko wa moto, wakigusa Lindi tuko wa moto, wakigusa Mtwara tuko wa moto, wakigusa Pemba tuko wa moto, wakigusa Unguja hali kadhalika, wakigusa Dar es Salaam, wakigusa Dodoma, wakagusa Mwanza, wakagusa Kagera, pale popote wanapotugusa, kijiji wala kitongoji, wanakuta tupo tumeenea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.